Bwana, kwa majina kamili mimi ni Sike Fred the Eli Capitano mzee, nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe iliyong'aa kama tishu. Nipo hapa na kaka mkubwa hapa Marco Mzumbe, tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na mchezo wa soka, mchezo pendwa zaidi, lakini tuko hapa kwa udhamini ulionaona kabisa wa Gwala Bet. Gwala Bet ni kampuni mpya nzuri na safi hapa mjini, na Gwala Bet wanakupa nafasi ya kubeti bure daily. Gwala Bet kila siku wanakupa mtaji wa shilingi 500 ama jero ili uweze kufanya mambo yako. Gwala Bet wanakupa fursa ya kutengeneza mkeka ambao utakufanya utengeneze pesa mpaka shilingi milioni 200 katika jackpot. Ninaye Marco Mzumbe hapa ambaye tunakwenda kuzungumza naye mambo makubwa ya soka. Tukianza mchezo wa jana, tumeshuhudia dabi ya Dar es Salaam ikiwa katika ubora wake, lakini pia tumeshuhudia mambo mengi akiwa anazungumza kwenye mchezo ule. Nataka kwanza nipate tathmini yako ya jumla mchezo ule, Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Azam FC. Nini ulichokiona?
Mechi ilikuwa ni nzuri. Mara nyingi mechi za Azam na Yanga au Yanga dhidi ya Azam zimekuwa ni mechi ambazo zinatupa ubora mkubwa sana kwa sababu ya kumekuwa kuna ushindani mkubwa. Kwanza ushindani wa matokeo, lakini pia ushindani wa dabi, kwa sababu watu sasa wanasema inawezekana mechi ya Azam na Yanga ikawa ni mechi nyingine ya dabi ya jiji letu ile Dar es Salaam. Na ukitizama uzuri wa hiyo mechi, kuna muda Yanga anafungwa na kuna muda Yanga anashinda. Labda ingekuwa ni kila siku Yanga anashinda au Azam kila siku anashinda dhidi ya Yanga, basi ingekuwa tayari tunaita kama yani isingekuwa na ladha nzuri. Lakini sasa hivi Yanga anafungwa. Utakumbuka kuna msimu ambao Yanga alifungwa na goli lilikuwa la Prince Dube, na utaona katika msimu uliopita Yanga waliweza kushinda michezo miwili nyumbani na ugenini, lakini jana mechi imekuwa na sare. Kwa hiyo hata mechi inayokuja mtu mwenyewe unatabiri nini? Bado utakuwa katika ukakasi, unasema yani bado unampa nafasi yote ya kushinda. Lakini kingine katika mchezo wa jana, mimi kwa tathmini yangu nzima ya mechi naona Azam wamebadilika. Azam kuna maendeleo yapo kutoka msimu uliopita na msimu huu. Kwa maana ya kama ya Azam ingekuwa ya msimu uliopita, basi nadhani kwa mechi ya jana naamini tu Yanga wangeshinda. Lakini Azam ya msimu huu imebadilika. Ukitizama kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi kwenda kwa upande wa Yanga, na imesababisha mpaka kuona kwamba Yanga kuna mapungufu hasa katika safu ya ulinzi. Wachezaji hasa katika eneo la pembeni, Kipre Junior umeona kwa kiasi gani jana amesababisha mabao mengi ya Azam kupatikana. Bao la kwanza ambao wanafungwa Yanga ilikuwa ni yeye. Alikuwa anakimbia na mpira akachezewa mazambi, kapigwa faulo ile wakafunga Azam. Lakini bao la pili pia yeye mwenyewe alikuwa na mpira Aziz Ki ukapokonywa, wameenda ametengeneza nafasi ikawa kona, mwisho wa siku amekuja amefunga bao la pili. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye amekuwa na manufaa makubwa sana ndani ya Azam, ni mchezaji mpya. Lakini pia ukiangalia kwa mtu kama Tape Dinho, Isa Ndala, kuna kitu amekibadilisha ndani ya Azam. Kwa hiyo utaona Azam imekuwa na mabadiliko chanya sana kwa msimu tofauti na msimu uliopita. Kwa upande wa Yanga utaona kabisa katika kupitia mchezo wa jana kuna kitu kinapungua kwa upande wao hasa katika eneo la ulinzi. Mimi naamini leo hii kocha Nabi anatamani sana kumtumia Bangala katika eneo la kiungo, lakini inamlazimu kumtumia katika eneo la ulinzi kwa sababu kuna mapungufu makubwa sana. Ni mechi mbaya sana kwa mtu kama Bakari Mwamnyeto kwa mchezo wa jana, alikuwa na makosa mengi binafsi ambayo pengine kama kocha lazima atakuwa anajisikia vibaya hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa mchezaji kama yule mkubwa ni naoza anataka tu kuisahau ile mechi na kujiboresha kuelekea katika michezo inayokuja aweze kufanya vizuri. Lakini kuelekea kwa kimataifa, Yanga wanatakiwa wabadilike sana kwa sababu aina mabao ambayo amefungwa Yanga ndio mabao ambayo yanafungwa sana katika michuano ya kimataifa.
Set pieces.
Set pieces. Yaani ni hata ukiangalia timu yetu ya taifa tulivyocheza na Algeria hapa tulifungwa kwa design hiyo. Imepigwa cross engo ya kwanza, mtu karudisha na engo ya pili kwa kichwa, mtu kamalizia chuma. Jana ilikuwa set pieces nyingi sana, kona, faulo zile, lakini kuna muda utaona kabisa kuna muda zilikuwa zinapigwa cross, kuna faulo zilipatikana Azam alikuwa anazipiga bado zilikuwa zina hatari kubwa sana kwa wachezaji, kwa upande wa mabeki wa Yanga. Lakini makini yao labda pengine walirelax, lakini mimi siamini kama unachokuwa unakifanya katika michezo ya ndani utaenda kubadilika kimataifa. Hata ukiangalia Simba katika michuano ya kimataifa huko ambapo safari zao zimeweza kuhitimishwa, set pieces, unaangalia mabao kina Nurkovic, Wanyama, Manyama wakati wanacheza Simba na Kaizer Chiefs. Lakini pia utaangalia goli la Orlando Pirates kwa Kwame Peprah ambao alifunga, bado unaona ni aina yale ya mabao ambao sisi tunafungwa sana hizi timu zetu za hapa nyumbani. Kwa hiyo Maboresho makubwa katika eneo la ulinzi kwa upande wa Yanga inatakiwa yafanyike. Pengine hata usajili wa Tuisila Kisinda usingekuwa na maana zaidi ya kumtafuta beki mwingine wa kimataifa ambaye angeweza kuja kuongeza uimara katika eneo la ulinzi. Unaona sasa hivi Dickson Job ameumia, Mwamnyeto anafanya makosa, yambaki yani Kibangala. Unatafuta mchezaji wa kucheza naye pale katika michuano ya kimataifa. Kocha lazima akune kichwa. Kuna tatizo katika upande wa Yanga, na hii ilionekana tangia mwishoni mwa msimu, lakini labda pengine idadi kubwa ya wachezaji, kamati ya usajili ya Yanga haikuliona hilo, lakini kuelekea katika michuano ya kimataifa wanatakiwa waboreshe hilo zaidi. Yanga ina ubora katika eneo la katikati kwenda mbele, lakini hata upande wa kushoto na kulia bado umekuwa una shida. Juma Shabani ndio hivyo, anakuwa na akipanda anakuwa na shida kidogo. Upande wa kushoto Lomalisa anahitaji kuzoea ligi. Kipindi cha kwanza ambacho ulikiona alikucheza vizuri, lakini kipindi cha pili ambacho Yanga alikuwa anashambulia sana ndio kidogo namuona Lomalisa hata anajaribu anapiga cross, anatengeza nafasi, lakini bado anahitaji kuboresha kiwango chake. Baada ya mchezo kumalizika, kocha aliweza kuzungumza, kocha Nabi akasema wachezaji wote wapya wanahitaji kuzoea ligi ili waweze kufanya vizuri, lakini bado kwa upande wa Yanga wanahitaji kuongeza, tunasema ukiangalia kwa mchezo wa jana kuna muda wanatengeza mashambulizi, hasa kipindi cha kwanza walikuwa wanatengeza mashambulizi taratibu sana, lakini Azam walikuwa wakipata mpira unaona kabisa walikuwa na kasi ya kutengeza mashambulizi, lakini kocha hilo aliligundua baada ya kuingia Faisal, unaona kabisa Yanga ilibadilika na ikacheza vizuri, ikatengeza nafasi na mwisho wa siku ikaja ikafunga. Labda iongeze kupata mabao mengine kwa sababu kuna nafasi ambazo zilipatikana, Morrison aliweza kukosa, lakini pia kuna muda Fiston Mayele kama angeongezwa makini angetoa pasi kwa mwingine angeweza kufunga. Lakini hayo ni mambo ambayo kocha anaongea na wachezaji wake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sehemu ya mazoezi. Yote kwa yote mchezo ulikuwa ni mzuri. Azam na Yanga siku zote umekuwa na michezo mizuri, na naamini kwa sababu mechi ndio kwanza hizi za mwanzo. Ukiangalia Yanga ndio mechi yao ya kwanza wanacheza nyumbani. Kwa hiyo naamini huko mbeleni watu watabadilika kwa sababu kuna wachezaji wengine ni wageni, wakina Stephane Aziz Ki, hata wakina Tape Edinho ni wageni, wanahitaji kuzoea mechi ili waweze kufanya vizuri. Lakini kingine ambacho kimeonekana bado utaona wazao wanakosa nafasi sana kwenye hizi timu za timu katika mechi ya jana. Hata ukiangalia kwa upande wa jana Azam wenyewe wameweza kung'ata meno, walikuwa na wachezaji wengi sana wa nje.
Ulenza watatu tu jana wazawa.
Tatu tu wazao. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani sasa hivi watu wanataka kubadilika, watu wanataka timu zipate mafanikio, vilabu wanataka vipate mafanikio. Kwa hiyo yote kwa yote ni mchezo mzuri. Azam na Yanga imekuwa na mechi nzuri siku zote.
Kwa Nabi kupoteza, alipoteza dhidi ya Azam Prince Dube. Shikalo akiokota kunyavu mita takriban 20 zilipigwa nduki kali, lakini baada ya pale Nabi kwenye michezo ya ndani hajapoteza mpaka jana. Michezo siku 500, lakini ule ni mchezo 39 umekuwa 40 bila kupoteza. Yanga ndo klabu iliyoweka rekodi ya kucheza muda mrefu zaidi katika nchi hii bila kupoteza. Wamevunja rekodi ya Azam, wamevunja rekodi ya Simba. Sasa ni michezo 40 hawajapoteza. Nabi kama key point ya siku hizi 500 bila kupoteza.
Kwanza ni rekodi nzuri. Lakini kwa sasa hivi unatakiwa umlinganishe Nabi wa msimu uliopita na Nabi wa msimu huu. Yaani mafanikio ambayo amepata Nabi msimu uliopita na msimu huu atapata nini? Yaani hiyo mashabiki ndio watajivunia. Lakini siku zote mafanikio watu hawachoki, wanataka kupata kikubwa zaidi. Kwa mfano msimu uliopita Yanga alichukua ngao ya jamii, akachukua kombe la FA, akachukua na ligi kuu. Basi msimu huu anatakiwa na mafanikio kama hayo. Watu wanatakiwa waanzie hapo. Jumlisha na michuano ya kimataifa. Pengine mashabiki wa Yanga wana kiu kubwa sana michuano ya kimataifa. Na safari hii sio Yanga, sio Simba, sio Azam. Kuna timu kutoka Afrika Mashariki na Kati pia zinajitafuta sana ili waweze kufanya vizuri. Washaona Simba ambacho wamekifanya. Kwa hiyo watu wanawekeza sasa hivi ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Nabi sasa hivi anahitajika kuboresha, anahitaji kuonyesha kiwango chake anapokutana na kina Ibenge, wakina yani timu zile Al Hilal za daraja la Afrika. Sasa huyu wa huku tunamuacha, huyu ambaye ni beaten. Sasa nakutana na timu ambazo pengine ni size za kati. Sasa nakutana na wale watu wa size yake. Je, huko atakuwa ni beaten? Kwa sababu Yanga wanahitaji kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Walitolewa msimu uliopita na Rivers hatua za awali. Sasa hivi wanazarani.
Karibu Road Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi Tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.